Hallelujah.
Nawaomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa rehema zako nyingi na neema yako nyingi Bwana, ambayo umetujalia kuturudia na kuturudia na kuturudia na kuturudia. Neno hili umeona lina wokovu ndani, maana umeona ndugu yule, dada yule amefika mahali amekasirika, maana yake amekata tamaa, haoni wokovu tena, anakutenda dhambi, amejaa uchungu, amejaa vita nyumbani mwake, katikati ya wandugu, katika kazi. Maana alifanya hayo yote, alinyenyekea kwa kudhani kazini kule, kwa kampuni ile atapata madaraka, asijue ya kwamba ainuaye mwanadamu ni wewe Mungu. Hakunyenyekea hivyo kwa wakuu, kwa sababu ni haki aheshimu. Alifanya hivyo kwa kudhani, kwa kuangukia magotini na kwa kuenda na huku na huku, atahesabiwa haki. Na kumbe wakati wake ulikuwa bado. Akakasirika, hata mwingine akaacha kazi kwa uchungu, maana nimekaa hapa miaka minne na sioni cheo. Semee kila mmoja anayekujia, umujalie Baba kukufuata wewe kwa hiari ya moyo, kukufuata wewe kwa moyo mkunjufu, kukufuata wewe kwa moyo wa kupenda. Umuondolee kule kudhani katika ndoa yake, katika kazi zake, katika biashara zake. Umjalie kila mmoja Baba kukufuata wewe, kukutumikia wewe kwa kupenda, kwa hiari, kwa moyo mkunjufu, akijua ya kwamba wokovu wako ni kwa neema Bwana. Wokovu wako Bwana ni kwa neema. Asante Baba, nakushukuru kutenda. Hebu ndugu mpendwa, popote pale ulipo katika dunia, tumuombeni Mungu wetu.
Beloved, wherever you are all over the world, we pray to our God.
Mwambie Bwana, naja kwako, unisamehe kwa kila mahali nimekutenda dhambi, kukata tamaa, kwa kukasirika, kwa kuingia uchungu na ghadhabu na chuki na mke wangu na mume wangu na bosi wangu, katika kazi zangu, hata nimekutenda dhambi, kukata tamaa, kwa sababu nilikufuata kwa kudhani.
Tell the Lord, I come unto thee, forgive me. Wherever I've committed sin against you, despairing and being annoyed, getting to bitterness and wrath and hatred with my wife, with my husband, with my boss, in my works, I've committed sin against you, despairing, because I followed with anticipation.
Niondolee roho ya kudhania, unipe kuifuata sheria yako kwa upendo, kwa hiari, kwa moyo, ili nisikutende dhambi.
Take away the surmising spirit in me. Give me to follow your law with love, with willingness, heartedly, lest I commit sin against you.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let us pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Neno hili unalirudia lina wokovu. Kuna mmoja unamtafuta afahamu kweli Baba. Mjalie yule hajafahamu ufahamu Bwana. Anachelewa baraka zake, maana amejaa ghadhabu ndani ya nyumba yake, amejaa uchungu katika maisha yake, kwa sababu alitenda haki kwa kudhani, alitumika kwa kudhani, alikufuata kwa kudhani, alikutolea kwa kudhani, kwa kudhani kupata mema yale, kwa kudhani kuona cheo kile, kwa kudhani kuona madaraka yale. Ndio maana ameingia dhambini. Roho yake Baba isipotee, ndugu yule, dada yule, ukamuokoe Baba wa mbinguni. Okoa Bwana watu wako, Mungu wa mwanzilishi, walio hapa, walio nje. Samehe kila mmoja anayekujia, ukampe madaraka atakayo kwa neema yako Baba, ukampe kampuni anayotaka kwa neema yako Bwana. Umsamehe kila kukasirika alikokasirika. Alitolea Mungu kwa kutaka heshima na hakuiona Bwana. Umjalie kila mmoja Baba kuifuata sheria yako ya haki kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kupenda. Umuponye roho ya kudhani ili wasikutende dhambi. Na kila aliyekutenda dhambi Bwana msamehe, ukamtimizie haja ya moyo wake kwa neema yake, kwa neema yako Bwana. Maana unatuokoa kwa neema, si kwa haki zetu, mtu asije akajivuna. Bwana ulisema tunaokolewa kwa neema, si kwa haki zetu, mtu asije akajivuna. Unatuokoa kwa neema, si kwa haki zetu. Wewe ndiwe Uliyefanywa dhambi kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo Bwana wetu. Yesu Kristo Bwana wetu, neema yako inatuokoa Baba kwa kila anayeamini, si kwa haki yetu. Unachunguza kazi za mtu, wewe uchunguzaye mioyo ya watu na kuchunguza kazi zao, umjalie kila mmoja kuifuata haki kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa kupenda, ukamponye kudhani, uwatimizie haja za mioyo yao walio hapa, walio nje Baba, ili furaha yao ya wokovu itimilike. Nakushukuru Mungu wa mwanzishi kutenda kutimiza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno hili Roho hahimizi kurudia bure.
This word here, the Spirit doesn't urge to repeat in vain.
Kuna Mungu anatafuta mtu hapa.
God is seeking for someone.
Ni wewe, ni mimi, ni yule, ni yule, ni yule,
You or I,
ili apone.
for him to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Apone.
Be healed.
Amechelewa baraka, amechelewa mema.
He's led to blessings. He's led to good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anataka atie amani ndani yake.
And God wants to give peace.
Na Mungu anataka atie uzima ndani mwake.
God wants to put wholeness in you.
Na ndiye Mungu anataka atie heshima ndani mwake.
God wants to bring honor in you.
Haleluya. Na Mungu anataka atie uzima kamili ndani mwake.
Hallelujah. God wants to lay perfect wellness in you.
Na Mungu anataka atie utukufu ndani mwake, ili yeye Mungu atukuzwe.
God wants to lay glory in you. For him, God to be glorified.
Lakini anamchelewesha Mungu kwa nini?
But you're delaying God, why?
Haleluya.
Hallelujah.
Na atafanya Bwana Mungu.
And he'll do it.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
He will do it.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
The devil has been defeated in the name of Jesus.
Maana hatukuitwa kupotea.
We are never called to perdition.
Ndio maana Roho anatuchunga tuje kwa zizi.
But the Spirit is monitoring and shepherding us.
Tuje kwa zizi lake Mungu wa Baba missionary na mama mwanzilishi.
We come back to the shepherd of the Lord God, the founder Father.
Turudi zizini.
We come back to the fold.
Tumtumikie kwa furaha.